Nikisema muuaji mnasema one term. Muuaji, mfisadi, mwizi, katili, mwizi, katili. Wapi ndio ishara ya one term, one term, one term, one term? One term, one term, one term, one term. Halo, mutaenda safari na sisi, mutaamua leo Kasongo aende nyumbani, aende asiende, aende asiende? Ametuzoea, ametuzoea, ametuzoea. Kasongo ametuzoea, Kasongo.
Haya, Mavoko hamjambo? Mavoko hoi! Mavoko hoi! Hapa ndio Mavoko. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground ya Mavoko inasemaje? Ati inasema one term. Ground inasemaje? Mavoko mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sisi tumefika hapa na viongozi. Tumekuwa Kitui jana huko Tseikuru, tumekuja tumepitia Matuu, tumekuwa Masaku. Kiongozi akasema tufike hapa Mavoko, tujue kama ni one term ama ni mambo ya mchezo. Ni one term. Muko na hakika kabisa? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malili mnasemaje? Ati Malili mnasemaje? Ati mnasemaje Malili? Hata hapa ni one term kabisa. Kasongo aende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameharibu kila kitu, hajaharibu? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi wetu hapa Makueni kuwasema safari ya kufukuza Kasongo imeanza. Muko tayari? Kwa sababu huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambayo tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu, hata hao wanaumia. Hii polisi hii wako na shida, wakipeleka mabibi hospitali hakuna dawa, wamekatwa pesa, wanaumia. Sasa nyinyi polisi, tutachunga mambo yenu. Tunajua saa ingine mnaambiwa mtupige, lakini mkikumbuka mambo ya payslip, mkiambiwa mtupe tear gas pahali iko, mnatupa opposite direction. Polisi wasaidiwe, wasisaidiwe? Si ni watoto wetu? These officers, kama kuna watu wameumia kwa hii serikali ya Kasongo, ni maofisa wetu wa usalama. Wanafanya kazi usiku na mchana, wanaambiwa walinde pesa kwa benki na wenyewe hawana kitu kwa mfuko. Huyu Kasongo alitudanganya ataweka pesa kwa mfuko, kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akafanya nini? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu, sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi, uongee na hawa, uombe hawa msamaha na ukubali uliwaua, usiseme ati if. Kwa hivyo mambo ya damu ya Gen Z, tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua? Si mnajua vile alifanya Kiambaa? Tukakusamehea, tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto umeua, uwaite pale Ikulu, uongee na hawa, hawa ndio watakusamehea. Si iko namna hiyo? Mimi niseme, sisi kama chama cha DCP Tumeweka wataalamu wetu wa hesabu na wa economy watuangalilie mambo ya finance bill pahali inafinya Wakenya. Alafu mimi mwenyewe kwa niaba ya chama nitatangaza msimamo wetu. Mwaka wa 2024 nilimwambia William Ruto Wakenya hawezi kubali finance bill. Akasema mimi ninachochea watu. Akasema mimi ninachochea Gen Z. Sisi kazi yetu ni kusikiza ground na kuambia serikali mambo ya ukweli. Kwa hivyo tukishakagua hiyo finance bill, tutatangazia wananchi msimamo wetu kama chama na kama taifa. Tumekubaliana? Sasa kuna mwingine nilisikia akisema ati tunashindana. Yeye anafanya mikutano chini ya hema, amelipa watu. Nyinyi kuna mtu amelipwa hapa? Kuna mtu amelipwa? Sisi hatulipi watu kuja mikutano kwa sababu sisi tunaongea ukweli. Nyinyi mnalipa watu kwa sababu mnakuja kuongea. Kwa hivyo sisi tutaendelea kusema ukweli.
Unajua William Ruto leo alikuwa huko Homa Bay. Alikuwa na sijui na Mashujaa Day ama Madaraka Day ama sijui Maandamano Day. Akamaliza mapema ndio ajue ile maneno tunasema hapa. So mi nataka useme one term kubwa mpaka William Ruto aitishe diaper. Sawa sawa? Nikisema harambee, sema one term kubwa. Harambee! Harambee!
God have mercy upon us.
Aende asiende! Mwizi aende asiende! William Ruto aende asiende! Mkora aende asiende! Aende Sugoi asiende!
Tunaomba kwa heshima ndio watu waone Riggy G vizuri. Tuweke hii mabango chini, wekeni mabango chini. Leo tuko sawa, Mbaitu twi tayari ka twi tayari. Alama kwasya Ruto no ethiwe tamwe mwenu kemusie kwoko yolo. Harambee! Unaweka one term harambee! Harambee! Wangapi anasema one term, one term, one term, one term? Hakuna mchezo. We want to tell Kenya Kwanza, this is revolution time. You can cheat some of the people some of the time, but you cannot cheat all the Kenyans all the time. Wakati wa uongo umekwisha. Wangapi lazima uongo ukwisha Kenya? Kwa hivyo leo hii wacha niwaonyeshe wageni wale ambao tuko nao.
Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni makazi. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa? Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Macousin wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Hi cousins. Nisalimie macousin wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio?